Dakika 90 za mchezo zimetamatika, Simba Sports Club dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union, Simba akiibuka kwa ushindi wa alama tatu baada ya kushinda mabao matatu kibabe kabisa mbele ya wagosi wa kaya. Mara nyingi na mara zote Simba anapocheza na Coastal Union, mara nyingi Simba huibuka na alama tatu, yani huwa anashinda, ni mara chache sana, yani ni ngumu kumuona Simba akipoteza mbele ya Coastal Union. Lakini pia hatimaye leo Coastal Union amepoteza mbele ya Simba na Simba ametoa alama tatu zote muhimu kutoka kwa wagosi wa kaya. Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na jinsi ambavyo kocha wa Simba alikuja na mfumo huu katika siku hii ya leo na kupelekea kuweza kupata alama tatu? Mpaka sasa hivi wekundu wa Msimbazi Simba bado anazidi kukwea katika nafasi ya pili, huko nafasi ya kwanza wakiendelea kushikilia wananchi Yanga wakiwa na pointi zao 58 wakiwa pale juu kabisa kileleni, lakini nafasi ya pili wakiwepo Simba Sports Club ambao wana pointi 54. Ikiwa watashinda mechi nyingine tena inayofuata, wakishinda basi watakuwa na pointi zao 57. Tunaona watakuwa wamezidiana pointi moja tu, lakini kwa mwendo huu ambao Simba wanaendelea kujituma, unadhani itakuwaje? Lakini tukumbuke kwamba tarehe 8 itakuwa ni dabi ya Kariakoo. Tarehe 8 moto utawaka katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Simba Sports Club watakutana na watani wake wa jadi, watakutana na watani wao Young African katika dimba hilo la Benjamin Mkapa kukipiga. Je, unadhani ni nani ambaye atatwaa alama tatu mbele ya mpinzani mwenzie? Tunaona Simba kila anapokutana na Yanga wakati misimu ambayo imepita, Yanga amekuwa akishinda. Je, unadhani msimu huu, unadhani raundi hii Yanga atavimba tena mbele ya Simba au Simba ndo atavimba? Unadhani itakuwaje? Ni dabi ya moto, ni dabi ambayo inasubiriwa kwa hamu. Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na dabi hii ambayo Simba na Yanga watakutana? Unadhani ni nani atatwaa alama tatu mbele ya mwenzie? Tutumie maoni yako hapo, nasi tutayapitia na tutakujibu.